Biashara lazima iwe na wateja, lakini changamoto iliyopo ni jinsi ya kutambua mteja wa biashara. Sasa mambo gani muhimu inabidi utekeleze ili uweze kuchagua wateja sahihi wa biashara yako? Video hii nitaeleza mambo muhimu 7 ya kutafakari wakati unataka kuchagua wateja au kundi la wateja kwa ajili ya biashara yako. Naomba usubscribe huduma zetu ili usipitwe na video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Sasa kuna maswali muhimu 7 ambayo inabidi utafakari wakati unataka kuchagua wateja. Kwa hiyo kazi ya kwanza katika kuchagua kundi la wateja la kuwahudumia ni kutengeneza wasifu wa mteja au kwa Kiingereza wanaita profile. Hivyo inabidi ili uweze kutengeneza hiyo profile au wasifu wa mteja, inabidi uwe na majibu ya maswali 7 kama ifuatavyo. Namba 1, mteja wako ni nani? Namba 2, ni habari gani unatafuta kuhusu bidhaa au huduma? Namba 3, ni wapi unatafuta hiyo habari? Namba 4, ni changamoto zipi unakutana nazo kila siku? Namba 5, malengo na mipango yako ni yapi? Namba 6, kabla ya kununua bidhaa au huduma huwa unafanya utafiti gani? Namba 7, ni maswali gani mteja wako anaweza kuuliza kuhusu bidhaa au huduma yako? Sasa hebu tuangalie jinsi ya kupata majibu ya maswali kuhusu mteja wako. Hatua ya kwanza katika utengenezaji wasifu wa mteja ni kufanya utafiti ambao utakusaidia kupata habari muhimu za mteja. Utafiti unafanyika katika hatua zifuatazo. 1. Kufanya majadiliano kuhusu mteja kati ya wadau wa biashara. 2. Kutafuta habari za mteja kwenye ripoti za utafiti au kuangalia mijadala ya mitandao ya jamii, mahojiano ya awali yaliyofanywa kuhusu bidhaa unazotaka kuuza. Na 3, kufanya mahojiano na usaili na watu mbalimbali mitaani kuhusu bidhaa yako. Siku zote mfanyabiashara hukabiliwa na ushindani. Usikubali uwe wa mwisho kwenye ushindani wa biashara. Kama unataka mafanikio, tangaza biashara yako na Tan Business Channel Online Television. Sasa hebu tuangalie jinsi ya kutengeneza mfano wa wasifu wa mteja. Ufuatao ni mfano wa wasifu wa mteja wa biashara. Sehemu ya kwanza inahusu sifa ya mteja ambao unaelezea historia yake, jinsia, kipato, umri na majukumu yake. Sehemu ya pili ni mambo anayopenda mteja, ambapo kwa mfano unaweza kusema kusoma vitabu, kuogelea, kutazama sinema na kadhalika. Sehemu ya tatu ni malengo ya mteja ambao ni ya muda mfupi, muda wa kati na hata muda mrefu. Sehemu ya nne ni changamoto za mteja za kila siku, mfano ni usafiri kwenda kazini au upatikanaji wa chakula cha mchana na kadhalika. Tano ni maswali kuhusu bidhaa. Sasa hapa ina bidhaa hii kama ina upungufu au mfumo unaotumika kuuza hiyo bidhaa haufai na kadhalika. Sita ni woga, kwa mfano kutothaminiwa na jamii au watu fulani. Saba ni matarajio na ya mabadiliko, mabadiliko ambayo yanahusu utengenezaji wa bidhaa. Nane inahusu vigezo vya ununuzi.
Sasa hapa inahusu vigezo gani ambavyo hutumia wakati huyo mteja ananunua bidhaa. Na tisa ni uamuzi wa kununua bidhaa, ambapo ni ushawishi upi ambao unatumika kumhamasisha kununua bidhaa. Sasa hayo ndio mambo 9 ya kutafakari wakati unatengeneza mfano wa wasifu wa mteja wa biashara. Naona tumefika mwisho wa video yetu inayohusu maswali 7 ya kutafakari wakati unachagua kundi la wateja la kuwahudumia. Naomba usubscribe huduma zetu ili usipitwe na video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Asante na karibu tena.